Mwanzo tumetukua hapa. Auliza suala hapa, auliza yafaa kusema urongo kwa ajili ya kutaka cheo? Kwanza yafaa kutaka cheo? Ngojea upewe na Mungu. Cheo ni nini cheo? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, innakum satahrisuna ala al-imara, nyi mtapigania uongozi, wasatakunu nadamatan yauma alqiyama, na itakuwa ni kujuta, afadhali kama sikutawalia, afadhali kama sikuwa kiongozi, afadhali kama sikuwa, afadhali kama sikuwa. Al-Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, wakati wake yeye aliambiwa, alipelekewa barua nafikiri na Marwan bin Abdul Malik, bwana, twataka wewe uwe kadhi, wewe uwe nani? Kadhi. Abu Hanifa alijibu akanena, mimi sifai kuwa kadhi. Ikiwa ni kweli maneno yangu, basi mimi sifai kuwa kadhi. Ikiwa maneno yangu ni urongo, mrongo hafai kuwa kadhi. Yaani wewe wapewa uongozi, wakataa, wapewa kazi, wapewa ajira, lakini wakimbia kwamba ajua uongozi ni responsibility. Atakuwa responsible yeye kwa kila jambo. Utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Zamani watu walikikimbia uongozi, siku hizi watu hukimbilia. Nasallallahu salama wa afya. Kwa hiyo licha kuwa kunena urongo kwa ajili ya kutaka uongozi, hata kwa kunena kweli yafaa kwanza kukimbilia uongozi, ila ukiona ni mfano, sineni haya kwamba mimi ninayozungumza ndivyo waqi, natoa ni mfano. Ukadhi, waona makadhi walioko hawastahiki. Sijasema makadhi walioko hawajastahiki, nifahamuni, nisiambie mmetukana makadhi, na nena ni mfano. Waona hawastahiki na wewe ndio unaostahiki, na kuna nafasi zimetoka zatakiwa makadhi, ni lazima sasa, lazima wewe ukiona wakenda watasimamia watu hawa, la yaarifu kuuhu an bu'ihi, hawajielewi kulia ni kupi wala kushoto ni kupi, lazima wende wewe ukafanye nini? Ukapigania ule uongozi, kwa sababu wa kuokoa jahazi, sio kwa jahazi ile ya kulea, hichi chombo hichi kiokoleke. Tumefahamu? Tumefahamu? Naam. Haya, swala.